Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa bwana si mwingine bali ni mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Abigail Chams akiwa yuko na Harmonize. Nadhani tunafahamu kabisa kwamba wawili hawa bwana wameshawahi kufanya kazi kadhaa, na moja kati ya kazi ambazo kiukweli zimepata attention kubwa au airtime ya kutosha hapa Tanzania ni swala zima la Harmonize kufanya ngoma na Abigail Chams ambayo inakwenda kwa jina la Closer, moja kati ya ngoma ambazo zinafanya poa mpaka hivi sasa. So baada ya kuachia ngoma hiyo bwana, ni kwamba mambo yameendelea, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba Harmonize anamkubali sana Abigail Chams ni huyu bidada bado anaonekana bado ni mdogo, lakini anafanya mambo mengi sana makubwa, na pia vile vile amesha catch attention mpaka ya kimataifa, kwa sababu ameshawahi kushirikishwa katika kipindi moja kati ya vipindi vikubwa tu huko Marekani ambao kinafahamika kwa jina la The Kelly Clark Show kama sikosei. Kelly Clarkson Show, kitu kama hicho. Ni moja kati ya zile talk shows za Marekani kama tunavyoona The Ellen Show, basi the same thing applies. So Abigail Chams bwana ni moja kati ya wasichana ambao wana influence wasichana wengine kuhusiana na baadhi ya vitu vya kujitambua na vitu vingine kama hivyo, lakini pia ni msanii mzuri ambaye amepata nafasi ya kufanya kazi na Harmonize ambayo inakwenda kwa jina hilo la Closer, na pia kumekuwepo na habari au fununu ambazo ziko chini ya carpet kwamba watu wanadai kwamba mara tu baada ya Cheed pamoja na Killy kujitoa pale KONDEGANG, Abigail Chams anawezekana akawa ndiye moja kati ya wasanii wapya pale Konde Music Worldwide. So huyu hapa inasemekana kwamba yeye ndiye moja kati ya wasanii ambao wanaingia pale KONDEGANG. Bwana huyu ndio anakuja kusainiwa pale officially. Abigail Chams atakuwa ndiye moja kati ya memba ya wasanii wa pale KONDEGANG. So hicho ndo kitu ambacho tumekiona pia na hili linajidhihirisha kwa sababu meneja wa Abigail Chams pamoja na yeye mwenyewe, yani Abigail pamoja na meneja wake wameonekana wakiwa pale Konde Village pale nyumbani kwa Harmonize wakiwa wanafanya mazoezi, wanazungumza mawili matatu, lakini kwa habari ambazo tumezipata za ndani kabisa ni kwamba ukiachana tu na kuonekana wawili hao wakiwa pale wanafanya mazoezi ya kuimba na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba inasemekana kwamba kutakuwa na remix ya ngoma mpya ya Harmonize ambayo imetoka hivi karibuni, nadhani unaifahamu. Ngoma inakwenda kwa jina la Akinipenda Mungu Inatosha. Nadhani unaijua hiyo ngoma ya Akinipenda Mungu Inatosha, ni ngoma ya Harmonize. So wadau wanadai kwamba kuna remix ambayo Harmonize atamshirikisha Abigail Chams. Nitakuwekea hapo, utawasikiliza wenyewe wakiwa wanaimba acapella, Abigail Chams akiwa anapiga kinanda. By the way, kitu moja kati ya vitu ambavyo sikusema ni kwamba huyu binti ana uwezo wa kupiga kinanda, lakini ana uwezo wa kupiga violin na vyombo vingine tofauti tofauti vya muziki. So wanataka wafanye remix ya hii ngoma, lakini za chini au za ndani kabisa ambazo tumezipata ni kwamba siku hiyo alivyoenda pale Abigail alivyoenda pale na meneja wake pia vile vile inasemekana kwamba kuna mambo mengine wameyazungumza pale, kuna kusaini mikataba na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa Abigail Chams akawa ndiye msanii mpya pale KONDEGANG, na hilo limejidhihirisha baada ya kukutana na hizi video ambazo zimepostiwa huko mitandaoni ikimwonyesha Harmonize akiwa anaimba na Abigail Chams. Bwana, kuna page hapa ameandika kwamba bwana Konde Boy Harmonize akiimba collab yake Leave Me Alone na Abigail Chams bwana live nyumbani kwake. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa Abigail mwenyewe ameposti tu hapo akamtagi pale Harmonize, lakini hii pia imepostiwa na Kajala na vitu vingine kama hivyo, kama tunavyojua kwamba Kajala ni meneja wa Harmonize, na pia vile vile katika hii video ukiitazama vizuri utamuona pia meneja wa Abigail naye pia anaonekana pale, bidada fulani hivi ndiye meneja wake. So mameneja walikuwa pale pamoja na wasanii wao. Hii inaonyesha kabisa kwamba kuna issue ambayo inaendelea kama nilivyokusanua kwamba Abigail ndo anakuja kuwa next artist pale KONDEGANG baada ya kutoka baada ya Cheed pamoja na Killy kujitoa siku ya tarehe 10 mwezi wa 10. Bwana, hebu msikilize kwanza hapa, sikiliza uwezo. Huyu binti ana uwezo kwelikweli wa kuimba, kuna zile harmony ambazo anaziweka humu ndani. Hebu sikiliza hii ngoma jinsi walivyofanya wakiwa wanaimba hapa acapella, wakati binti Abigail Chams akipiga kinanda.
Kuposti yani follow, usinilete mikosi, akinipenda Mungu inatosha. Ukiniona kucha nipo ndani, sina tatizo na majirani, ila sitaki unijue kindani, akinipenda Mungu inatosha. Yes, ninapenda marafiki wale wanaokupa wakati wa Sikitiki, sipendi urafiki, akinipenda Mungu inatosha. No, no, no.
Akinipenda mimi inatosha
Yes, I don't need nobody, I don't need nobody, yeah, yeah. Kuposti, yani follow, usinilete mikosi, akinipenda Mungu inatosha. Ukiniona kucha nipo ndani, sina tatizo na majirani, ila sitaki nijue kindani, akinipenda Mungu inatosha. Yes, ninapenda marafiki wale wanaokuwepo wakati wa ziki, sio wanaokuja kila sikitiki. Sipendi urafiki, akinipenda Mungu inatosha. No, no, no.
Akinipenda mimi inatosha
Yes, I don't need nobody, I don't need nobody, yeah, yeah.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen hivi karibuni, na wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue ya Abigail kuwa moja kati ya wasanii ambao watakuwepo pale KONDEGANG? Kama umemfuatilia au unamfahamu au unaifahamu ngoma ya Abigail pamoja na Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Closer, basi bila shaka utakuwa unamfahamu binti huyu. Unahisi kwamba atakuwa ni moja kati akiwepo pale KONDEGANG atafanya vizuri au la? Lakini maoni ya wadau mara tu baada ya kuonekana wawili hao wakiwa wanafanya vitu kama hivyo, ni kwamba kila mtu amekuja kuweka maoni yake hapa. Kuna comment kadhaa nataka nikusomea hapa baadhi ya comment kutokana na hiyo issue ambayo imetokea. Real Juma anasema kwamba bwana Amigo angekupigia minanda ya taarabu nyimbo ingekuwa nzuri sana. Yeye anadai kwamba hiyo ngoma ya hapo ambayo Abigail anaonekana anapiga kinanda, angekuwepo Amigo pale angempigia kinanda cha midundo ya taarabu, ngoma ingekuwa kali sana. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli aliimba nyimbo ya Lava Lava afu akashangaa. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Chikotu amesema kwamba bwana Konde Boy anajua sana kuimba na kutunga pia, ila shida anafanya kitu kwa kiki. Diamond alikuwa anafanya zamani ili awe na jina kubwa, yani sasa hivi kiki ndo zimemtafuta, ndo zinamtafuta Diamond, ila kwa Hamo yeye ndio anatafuta kiki, na kiki watu wameanza kumuona mbaya. Ni kwamba alituaminisha kuwa Diamond alikuwa anamnyonya kule WCB, lakini ndo kile kile ambacho anakifanya kwenye lebo yake. Okay, huyo amekuja kuzungumza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli nimekuangalia sana Konde na kuona kama umepagawa kidogo na huo mziki. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana huyo huyu jamaa kweli ana vituko. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Kupwani Family bwana amesema kwamba imagine demu yuko kama hivyo alafu akitafunwa na Konde watu wanasema kwamba Konde ana mambo machafu. Ameshangaa yeye amezungumzia nguo ambazo amezivaa Abigail pale nyumbani kwa Harmonize. Okay, kuna mtu mwingine anaitwa Kasimu 5102 amesema kwamba akiwahi kumtongoza huyu mtoto, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli mambo ni moto kweli kweli, ngoja tuone nini kitatokea huko mbele. Ukiwa kama mdau, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.